Cha pili ni kituo muhimu sana kuliko vituo vyote. Kivipi? Kituo hiki ndiyo kituo ambacho kinaenda kukutengenezea wewe vituo vinavyofuata. Kituo hiki kinakutengenezea vipi? Hakikutengenezei chenyewe, bali unatakiwa wewe mwenyewe ndio utengeneze kwa ajili ya kukusaidia katika vituo ambavyo vinafuata. Hiki ni kituo cha pili, kituo cha dunia. Hiki kituo cha dunia, ulipoletwa hapa duniani, baada ya kuingia kwenye hiki kituo cha kwanza kabisa ulichokifanya ulikuwa unalia, kuonesha kwamba hiki sio kituo kizuri. Watu wanafurahia, lakini wewe ulikuwa unalia. Sasa unatakiwa ujitahidi katika hiki kituo cha pili, ifikie mahala, ifikie siku watu wanalia, wewe uwe unacheka. Msiwe mnalia wote. Lakini hayo utaweza kuyafikia hayo kwa kujiandaa katika kituo hiki cha pili. Kwani kituo hiki cha pili ulipoletwa ukawekewa muda maalum ambao ni muda wa kulelewa na wazazi wako. Muda umelelewa na wazazi wako, ukapelekwa shule, ukasomeshwa, ukafanyiwa hili, ukafanyiwa hili, ikafikia mahala sasa ukapangiwa maisha yako. Hapo sasa ndio wewe unatakiwa ujiandae na kituo kinachofuata. Hapo unajiandaa wewe mwenyewe. Kituo kinachofuata ni kituo cha tatu ambacho fi daril barzakh, katika nyumba ya barzakh, katika maisha ya barzakh ni maisha ya kaburini ambayo ni maisha marefu mno kuliko maisha ya hapa duniani. Cha ajabu ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe, cha ajabu sisi binadamu tumekuwa kituo hiki kifupi ndiyo tunakithamini sana kuliko kituo cha tatu ambacho kinafuata ni kituo kirefu sana. Hebu jiulize ndugu yangu Muislamu, tujiulize mababu zetu wangapi wamelala ndani ya hii ardhi, wengine hata hatukuwaona, lakini tujiulize, hamna hata mmoja hapa ambaye amemuona sahaba. Masahaba wamelala katika ardhi tangu karne na karne, wapo chini ya ardhi. Ina maana kituo cha tatu ni kituo kirefu sana, ndio maisha marefu zaidi kuliko maisha ya hapa duniani. Maisha hapa duniani ni kituo kifupi sana. Umeishi miaka mingi, miaka 60 na 70. Huo ni ushahidi wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70, atakayezidi zidi ya hapo basi huyo Mungu amemzawadia tu miaka. Mungu amekuzawadia. Ukizidi, ukivuka 70 kwenda juu, basi hiyo ni zawadi tu Mungu amekupa. Lakini ndio umri wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kati ya miaka 60 na 70. Sasa miaka 60 ndugu yangu, miaka 70 ni miaka michache sana. Watu wamelala makarne, watu wamelala chini ya ardhi tangu kina Nabii Nuhu huko wameishi miaka 1000 mpaka leo hii tupo mwaka 2024, ni miaka mingi sana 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 sana, lakini watu bado wapo chini ya ardhi. Hatuoni maisha ya barzakhi. Maisha ya kituo cha tatu ndio maisha marefu zaidi. Ndugu zangu Waislamu, kituo cha tatu hakuna yeyote atakayekuandalia isipokuwa unajiandalia wewe mwenyewe. Utajiandaaje? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakini itakapokujia. Uendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, usiache kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mpaka yakini itakapokujia. Yakini ikikujia hali ya kuwa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tayari wewe umejiandalia maisha mazuri katika kituo kinachofuata ambacho ni kituo cha barzakhi. Lakini kwa kumalizia, kituo cha nne ni kituo cha yaumul qiyama, ni kituo cha kusimamishwa siku ya Kiyama.
mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni siku ngumu sana, siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama jinsi ilivyokuwa ngumu, watoto wadogo wataota mvi kutokana na uzito wa siku ya Kiyama. Hicho ni kituo cha nne ambacho ni kituo cha siku ya Kiyama, na kituo cha tano imma fil janna au fil nar. Kituo cha tano imma peponi au motoni, inategemea na wewe ulivyojiandaa. Lakini vituo hivyo vyote, kituo cha tatu na cha nne na cha tano, maandalizi yake ni kituo hiki cha hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana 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 kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika kituo hiki cha pili. Tujitahidi sana kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kituo hiki, ili maisha yetu yaweze kwenda kuwa mazuri katika kituo cha tatu, cha nne na cha tano. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wakafuata mazuri yake.